Chanjo ya virusi vya corona inapaswa kupatikana upesi au haraka iwezekanavyo. Kwa kawaida huchukua miaka kadhaa ili chanjo ipatikane, lakini udharura wa hali ya sasa huenda utalazimisha hatua au awamu zote sita muhimu za kutengeneza chanjo kukamilishwa ndani ya miezi michache tu. Kwanza, watafiti hukifanyia utafiti kirusi chenyewe na kutumia baadhi ya chembechembe zake kujaribu kutengeneza chanjo. Katika hatua ya tatu, chanjo hiyo hujaribiwa kwa wanyama na hatua ya nne kwa binadamu. Baada ya hapo ni sharti iidhinishwe na mamlaka husika kabla ya kuruhusiwa kutengenezwa kwa wingi. Kwa sasa wanasayansi wanashughulikia zaidi ya miradi 70 ya chanjo ya corona. Wengine wameshafikia awamu ya 4 wakizijaribu chanjo zao kwa watu waliojitolea, lakini wataalamu wanasema itachukua zaidi ya mwaka mmoja kupata chanjo. Watafiti wanajaribu kupata chanjo kwa njia tofauti tofauti. Mfano, majaribio ya chanjo hai, yaani ya moja kwa moja mwilini. Wanatumia kirusi kisichokuwa na madhara kwa jina vector, huongezewa chembechembe nyingine na mwishowe huunda aina ya utando kama wa kirusi cha corona au aina ya protini kukizingira. Kirusi hicho kilichoundwa hakiwezi kumdhuru mtu, lakini kinga za mwili hukitambua na kuanza kupambana nacho. Wengine wanafanya utafiti kutumia chembechembe za virusi vilivyokufa. Chanjo nyingine kama ya pepopunda na mafua makali hutengenezwa kwa njia hii. Hata hivyo, mchakato huu hufanya iwe shida kuzalisha chanjo kwa wingi. Maendeleo ya hivi karibuni kabisa ni kutumia vinasaba. Sehemu ya umbile ijulikanayo kama RNA huchukuliwa kutoka kwenye kirusi. Chanjo kutokana na sehemu hiyo huufanya mwili kutengeneza kinga ili kupambana nayo. Lakini hadi sasa hakuna chanjo kutokana na njia hii ambayo imewahi kuthibitishwa. Kufuatia mzozo huu, wengi wanatumai kuwa chanjo itapatikana hivi karibuni, lakini hata ikipatikana haitamaanisha kuwa janga hili limekwisha. Virusi hivyo vinaweza kubadilisha muundo wa vinasaba. Chanjo ambazo tayari zilishajaribiwa zinaweza zisiwe tena na ufanisi. Mathalan, kila mwaka chanjo mpya hutengenezwa dhidi ya mafua makali na tayari virusi vingine vya corona vimeonyesha kuwa hubadilisha vinasaba vyao. Hadi sasa kirusi cha corona kimejibadilisha mara chache sana wakati ikisambaa ulimwenguni kote. Hivyo hivi vinabakia kuwa vita dhidi ya wakati. Ina maana kadri chanjo itakapopatikana haraka ndivyo wengi watakavyokingwa na kuokolewa.